Naam, na baada ya taarifa hizo kwa ufupi kutoka chumba chetu cha habari, hivi sasa tuangalie habari nyingine inayoeleza kuwa Umoja wa Mataifa umetoa wito leo kwa pande zote nchini Kongo kutojiingiza katika ghasia wakati taifa linasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita. Matokeo yanatazamiwa kutangazwa Jumapili ijayo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu huko Geneva, Ravina Shamdasani, anasema hali nchini Kongo ni tulivu, lakini kuna wasiwasi. Anaongeza kuwa kumekuwa na ripoti za ghasia za kutahadharisha serikali kwamba juhudi za kuzima upinzani zinaweza kusababisha ghasia matokeo yatakapotangazwa. Mawasiliano ya internet yamefungwa nchini humo na baadhi ya stesheni za televisheni zimeona mitambo yao ikiingiliwa.
Intimidation and harassment against journalists, opposition candidates and
Vitisho dhidi ya waandishi, wagombea wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu vinaendelea. Na huu ukiwa wakati wenye wasiwasi mkubwa, tuna wasiwasi kwamba juhudi za serikali kuzima upinzani wa aina yoyote zinaweza kuwa na matokeo mabaya. Tunafuatilia kwa uangalifu na tunatoa wito kwa pande zote kutulia.
Mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramadhan Shadary anayeungwa mkono na Rais Joseph Kabila amesema anatazamia kutangazwa mshindi. Lakini maoni ya kabla ya uchaguzi yalionyesha kuwa mgombea wa upinzani Martin Fayulu akiwa anaongoza.